Okay guys, ni siku nyingine tena kama kawaida katika channel yako pendwa ya Richstar, na leo nina tutorial ya Adobe Illustrator na nitaonyesha ni jinsi gani unavyoweza kuyapindisha maneno yakawa yamepinda kutokana na shape ya duara lako au kitu chochote kile, lakini hii leo nitafanya kutokana na kuyapindisha maneno yakawa katika ile duara. So kwa mfano logo nyingi sana wametengeneza zinakuwa maneno yamepinda yamefuata nani ile shape. So mimi nitafanya hii na logo yangu hapa hii niliitengeneza, lakini sasa nataka maneno yakae yaende hivi yazunguke hivi duara. So fuatana na mimi taratibu. Hatua ya kwanza nitakachofanya nitachora duara, lakini duara langu nitakalochora kwanza huyu na huyu ngoja ni wa group ya kitu kimoja group. So nitakachofanya kitu cha kwanza nitachora duara ambayo naenda kwenye ellipse, nitashikilia shift na alt, duara langu liwe duara ambalo limekamilika sahihi, yani perfect kama hivi. No. Okay, kama hivi nitachukua ile duara, nitabonyeza shift na alt, nitaliscale litakuwa kubwa kama hivi. Baada ya kuwa kubwa kama hivi, nitaenda kwenye fill nitaweka none, yani bila rangi isiwe na rangi, na kwenye stroke nako ni none. Kwa nitazichagua hizi zote, nitaenda align center na hapa align center. Kumbuka nimekwambia kupata hii align system ya kuwa align, unaenda kwenye Windows ambapo ukibonyeza shift F7 unaiona. Kwa hiyo ukienda kwenye align hapa utakuwa umeweka duara lako limefit sawa. Kwa hiyo na select hili duara ambalo tulisha litoa rangi na hii rangi zote kwenye stroke na kwenye fill tulishatoa rangi. Hatua pili inayofuata unaenda kwenye huu mkasi. Huu mkasi unapatikana vipi? Mwanzo inakuwa hivi kwenye Illustrator nyingi inakuwa hivi. Kwa hiyo unabonyeza afu unaendelea kushikilia itakuja hivi. Kwa hiyo ikija hivi unaenda kwenye sisa. Kwa kwenye sisa unabonyeza kwenye pointi hapa unakata, bonyeza kwenye pointi hapa hii unakata. Kwa hiyo unaweza ukaona tuna maduara mawili. Tuna duara la juu na tuna duara la chini, lakini sisi maneno yetu tunataka yakae huku juu. Kwa hiyo kama nataka yakae huku juu, nitakachofanya wakati nimeendelea kuselect hii layer, nitakachofanya nitaenda kwenye text tool afu nitaikliki kwenye hii shape hapo. Kwa hiyo baada ya hapo nitaanza kuandika sasa neno langu ambalo nitaka kuandika. Okay. Kwa kama hivyo unaweza kuona neno limekaa limefuata. Lakini pia unaweza ika neno limekaa upande, limekaa vibaya. Ukija kuselect hili neno kabla huja click, labda ni zoom kidogo. Kabla huja click utaona kuna kama kamshale kadogo pale kanaonekana. Ikija hivi ndo una click afu unavuta. Kwa hiyo una uwezo wa kulivuta hili neno ikawa hivi. Kwa hiyo baada ya hapo hii neno unaweza ukalifanyia chochote, unaweza ukaweka rangi ya njano, unaweza ukaweka nyekundu, ukaweka orange, vyovyote unavyotaka. So guys, nadhani mmeelewa. Kumbuka kushare, kusubscribe video zangu na asanteni sana.